Yes, bana, mwaka 2023 ni mwaka ambao za Tanzania.
Naitwa Deogratias Cosmas Mahinyila, ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zilizo chini yake. Sasa kuhusu ile swala la kwamba ni muda gani ambao wafungwa na mahabusu walioko kwenye magereza yetu kwamba ni lazima wawe wamefungiwa au wameingizwa kwenye sehemu zao za kulala. Kwa mujibu wa taratibu na kanuni zinazoongoza magereza, kule magereza wao wana msaafu wao ambao unaitwa the Prisons Service Order. Huu ni msaafu ambao unazungumzia taratibu na kanuni mbalimbali ambazo zinaendesha magereza na usimamizi wa shughuli za kimagereza za kila siku. Sasa ukisoma hiyo oda namba 234 yenyewe inaeleza kinagaubaga kwamba hadi kufikia saa 11:30 ni lazima watu wote ambao kwa maana ya mahabusu na wafungwa walioko magerezani ni lazima wawe tayari wameshaingizwa kwenye hizo lock up zao, kwenye sehemu zao za kulala. Kwa hiyo sheria iko wazi ni kwamba hadi kufikia saa 11:30. Sasa mara nyingi ukienda kwenye magereza mbalimbali unaweza kukuta wengine wanafungiwa saa 9, wengine saa 10. Na pengine hii ni kwa sababu ya namna ambavyo hiyo PSO namba 234 inasema hadi kufikia huo muda wa saa 11:30 ni lazima wawe wamefungiwa. Kwa hiyo na logic behind iliyopo kulingana na hiyo oda hiyo kuwepo ni kwamba unajua magerezani kuna watu wa aina nyingi. Kwa hiyo kila gereza saa zingine lina kulingana na mazingira linaangalia muda ambao linaweza likawafungia hawa watu, lakini sheria inasema haitakiwi kuzidi hiyo saa 11:30. Kwa mpaka inafika saa 11:30 za jioni ni lazima hao watu wawe wameshafungiwa au wameshaingizwa kwenye sehemu zao za kulala. Kwa hiyo sasa saa zingine unaweza kukuta wengine wanafungiwa saa 10, wengine saa 9, pengine saa zingine kulingana na hata rasilimali za kimagereza ambazo zipo, kwa maana ya rasilimali wafanyakazi, kadri ambavyo huwa wanawaza saa zingine, kadri ambavyo wanawaacha watu waendelee kuwa hawajawafungia, alafu unaweza kukuta magereza yenyewe ina watu wachache wa kuwasimamia. Kwa hiyo saa zingine wanakuwa wanawahi kuwafungia. Asante.
3.3 CFM Dodoma.